Lakini mimi siwezi kuamini kama kuna mwana Yanga kweli anaweza akajiuliza swali kama hilo. Inawezekana hao wanaojiuliza hivyo ni hao ambao wamekimbia kwenye haya mashindano, wakati mwanaume amekuja kupima vyuma vyake alivyovisajili, alivyovileta kwenye majaribio. Sasa hao wenzetu sisi ambao wameamua kukimbia kwenye haya mashindano na kubaki nyumbani kukata vitunguu pamoja na kutazama kufi, ndio hao ambao sasa wanalalamika, wanataka waione Yanga walioizoea. Yanga walioizoea wataiona, tunakutana nao kwenye FA, wao wana haraka gani? Sorry, tunakutana nao kwenye ngao ya jamii, wao wana haraka gani?
Utatoka sasa Jimmy kwenye ngao ya jamii.
Wataiona. Kwa nini tusitoke? Kwa nini tusitoke? Sasa hivi mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja, waandishi wa habari, vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvizungumzie, sawa, ni namna ambavyo wenzetu wameweza kuiuza timu yao. Maana zamani tulikuwa tunasema tu ni tetesi, sasa hivi imekuwa rasmi kwamba Simba imeuzwa kwa familia ya Dewji, kwa sababu kwenye zile asilimia 49 inatakiwa watu au kampuni tofauti ziende kufanyaje, kuwekeza. Lakini mwisho wa siku Dewji ni mjanja sana, kazigawanya zile asilimia 49, kaeka familia yake, kamweka dada yake, kamweka nani, wameunganika, wametengeneza asilimia 49, wametengeneza hundi ambayo hata sisi VIPB tukiamua kuichora tunaweza tukaichora Yanga imepokea bilioni hata 500. Sawa? Ni kitu rahisi sana, lakini niwaambie kitu kimoja, wenzetu watakiwa wafikiri. Mimi nakumbuka kama wako makini zaidi, Mo Dewji alisema, mimi nilikuwa na idea, niliongea kama utani kwenye kipindi cha Salama kwamba kuna siku nitakuja kuwekeza Simba bilioni 20, si ndio? Aliongea kama utani. Leo hii ule ule utani ndio amekuja kuuwekeza kwenye Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wamekubali kupokea B20 ya utani, ambapo Yanga sisi tumepokea bilioni 41, si ndio? Sio ya utani wala sio nini, hatujasalimisha timu yetu kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho wana Simba wanatakiwa wajadili kuliko kutujadili timu yetu ambayo imekuja kujadili kujaribu wachezaji wake.